Eti kuwa na mvi nyingi ndo kuzeeka?
Mm? Mm?
Kuwa na mvi nyingi ndo kuzeeka?
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, nimeuliza tu.
Nani kasema hivyo?
Kochi la babu alikosi chawa.
Kitabu gani cha wahenga kinasema hayo maneno?
Akilitoka miaka ya 90.
Mm.
Kama ile namba kwenye jezi ya Yanga.
Okay.
Hivi jezi gani kali?
Tumwachie Mungu. Bwana, karibu sana bwana Gossip Table, mimi naitwa Dab 13.
It's a girl Sami babe.
Hope so tayari umesha subscribe kwenye channel yetu ya 69 Media, utakometisha zaidi, na kama umefika pale Instagram ukaandika 69 Media TZ, ukafollow your page, utakometisha zaidi na zaidi.
Yep.
Karibu sana bwana Gossip bwana.
Tuliwamisi sana.
Sana.
Mno.
Mno.
Sana yani.
Hatari sana. Leo tuko na sensi ya Rocky, umevaa kama sensi ya Rocky.
Ndio nani huyo?
Yeah, move za mapigano wanamfahamu.
Ah, Cynthia, ndio. Kwa hivyo ndio kana vaa hivi.
Umefanana naye kwenye mavazi leo, kwa hiyo ukitoka hapo hakikisha unaweza kuruka makarateka.
Shukrani nyingi sana kwa designer wangu The Cute.
Sasa wewe binti wa Kitanzania una plani za kuwa dansa, tena dansa mkubwa ambaye unaweza kufika hatua za mbali zaidi kimataifa. Una ndoto hiyo? Unamwangalia nani hasa katika upande mzima wa kudansi? Mtu gani anakuvutia? Nani ni inspiration? Nani anakufanya wewe kesho ukiamka unasema mimi nataka kuwa kama mtu fulani? Ni nani? Sami.
Lakini pia kwa ambaye ufahamu, dancing imekuwa ni biashara kubwa sana. Sasa hivi tunaona madansa wengi wamekuwa na mafanikio makubwa.
Yeah.
Tukianza na yule rafiki yako yule.
Yupi huyo?
Di nani yule?
Ah, Daddy Boy, yule Daddy Boy.
Dibwa. Dibwa.
Yeah.
Nilifuatilia story yake kwa uchache kidogo, nikasema mashallah, Mwenyezi Mungu kamfikisha japo atakiwa afike zaidi.
Okay.
Kwa hivyo kuna watu ambao adabu wanaweza wakadharau kuhusiana na mambo ya dancing, wasema sio ni nini. Tujue pia kuna msanii mkubwa Afrika, bara Afrika, ambaye alianza kama dansa lakini sasa hivi amekuwa ni msanii mkubwa.
Okay.
Unafahamu mzee wa Mayday wewe? Unaambia alianza kama dansa bwana.
We.
Alikuwa dance tu fulani fulani hivi. Akawa msanii mkubwa.
Watu wengi unajua wameanzia huko, sio peke yake. Kuna wengi sana unajua wameanzia kwenye kudansi.
Wengi sana kuja kudansi. Kwa hiyo unaweza, lakini sasa hivi pia ni wasanii wakubwa hata hapa Tanzania tu tunaona kina Chino, kina nani pia ambaye alianza kama dancer sasa hivi ni DJ, ni baby drama nadhani, yes, yule ambaye alikuwa pamoja na kina Angel Nyigu.
Wameanzia kwa madansa sasa hivi. Wakina Chino. Diju. Yeah.
Naye pia sasa hivi ni msanii, anafanya vizuri mambo ya DJ. Kwa hivyo unapata zako kipato kizuri tu.
Wako wengi sana.
Uniuliza mimi dansa nini nini? Unaambiaje?
Nini? Kuhusu nini?
Dansa kafanyaje?
Dansa gani ambaye ana nini?
Ya, na nini? Nini sasa?
Kwani wewe dansa gani unamkubali kwanza, tuulizane hapo. Hapa tu Tanzania dansa ambaye unamkubali ni upi?
Wa kike wa kiume au wa kike?
Wa kike.
Kiukweli dansa ambaye mimi namkubali, nisiwe muongo, nimpe maua yake, Angel Nyigu.
Angel Nyigu.
Yes.
Okay. Sasa Angel Nyigu ambaye anamkubali Sami hapa ndiye dansa ambaye ameanza kushindanishwa.
Kumbe ana jambo lake.
Maana inapofikia hatua ya kushindanishwa, maanake kuna mtu ambaye anakaribia uwezo wako ama kazidi uwezo wako.
Hivi inawezekana?
Sasa inawezekana. Yani inawezekana.
Inawezekana kuna mtu kazidi uwezo wa Angel Nyigu?
Au hujui kuna dansa namba 1 wa kike Tanzania sasa hivi? Hujui hilo?
Nani tena?
Sio Angel Nyigu tena, ni Ashurey.
Ah, we.
He, hujui hilo?
Nani kasema? Yaani kwa utafiti upi? Kwa takwimu zipi? Yaani hizo takwimu nani kazitoa?
Hiyo taarifa imetolewa na moja kati ya wasanii bora kabisa East Africa ambaye kapewa nafasi ya kwenda kuperform kwenye finals za CHAN. Msanii ambaye ngoma yake ina viewers 100 views, ngoma ambayo ilimfanya yeye aonekane underdog, lakini ameonekana ni msanii mkubwa sasa hivi East Africa na Africa.
Naelewa.
Msanii pekee wa Tanzania ambaye ana collab na Yemi Alade ambayo imefanya vizuri kabisa, Lollipop.
Naelewa. Hapa tunamzungumzia bibie Zuchu, hitmaker wa ngoma ya Amanda.
Zuhura. Naam.
Zuchu bwana aliposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliposti video ikimuonesha Ashurey akicheza challenge ya wimbo wake.
Ndio. Naam.
Tuelewe vizuri. Sasa wimbo wake upya ambao ni mpya pia ni wimbo gani wa Zuchu? Inama ndio ngoma mpya.
Inafanya vizuri.
Yes.
Yani kwa zile challenge tu nilivyoiona. Yeye mwenyewe kasema ndio ngoma ambayo inakwenda kuziba ile pengo ambalo tuliona kwenye Sukari tukalimisi. Sasa hii inakuja kususa tena Sukari.
Ah, kumbe imekaa kidogo maudhui kama ya sukari.
Kwa tusubirie tu. Kwani Zuchu anaimba vitu vitamu vitamu?
Sugar, walicheza vile.
Kwani Zuchu anaimba vitu vitamu vitamu tu?
Anapenda.
Sukari, lollipop.
Anapenda Mzanzibari ule. Asili ya Wazanzibari ama Wapemba wanapenda vitu vitamu vitamu, kuna kashata, sijui vileja, sijui mkate wa nini, sijui kachumbari machicha ya nazi, sijui mara wamekula biriani.
Okay.
Kwa hiyo asili yake ni watu ambao wanapenda kula vitu vitamu vitamu. Na ndio maana pia yuko na mtu ambaye anaonekana ni sukari ya warembo ambaye ni mtamu.
Wewe umejuaje kama yule mtamu?
Sasa si mimi nazungumzia tu utamu wa nje. Sauti yake tamu.
Ngoja sasa, mbona Usinikimbie.
Mpangilio wake wa Tulia.
Usinikimbie. Ngoja, kwa hiyo jinsi unavyomuona.
Mimi nazungumzia Katamu.
Ukimuona wewe kwa muonekano wa Diamond, ukimuona unahisi Diamond ni mtamu.
Kashemeji ni katamu. Yeah, of course.
Why unaamini Diamond ni mtamu? Wewe Sami.
Sasa tunaangalia kazi zake, mimi nazungumzia kazi zake.
Ah, unazungumzia kazi. Ah, okay.
Ah. Wewe unataka nizungumzie nini? Ah, vile vingine sasa navijua mwenyewe Zuhura, mimi sivijui.
Lakini kwa muonekano wanasema muonekano nje si unaakisi vilivyo ndani.
Anaonekana yuko vizuri bwana wewe.
Eh?
Yuko vizuri.
Usidanganywe na mauno.
Yuko vizuri, anaonekana tu, anaonekana tu yuko vizuri.
Usidanganywe na haya.
Zari asingekubali kushika watoto wawili pale. Ah.
Zari kakubali.
Ah, na hivyo akiendaga hizo nini kusalimia hivi unafikiri atuweki kwenye microwave kiposho tukakipale nini pale.
Wewe mbona nipa exclusive, ngoja kwanza. Wewe unataka kuniambia Diamond akifunga safari ya kwenda kuwaona watoto wake South Africa, makabichi yale tunakuwa tunayapasha.
Kwa hivyo sidhani kama Ashurei anaweza kawa amezidi ubunifu wa Angel Nyigu.
Makabichi tunayapasha.
Atuzungumzie hapo, tunazungumzia issue bwana ya madansa ni lakini unaambiwa hivi, ango tu nikwambie kitu kimoja.
Kasema Sami. Ehe,
Tufunge hili darasa hili la kuhusu mambo hayo.
Tuingie kwa Ashurei au si?
Tumalize hilo.
Sawa, sawa.
Wazazi hawaachanagi.
Umeongea by experience sana, umeongea kwa hisia nyingi sana.
Kabisa. Wazazi hawaachani.
Kwamba mzazi akizaa na mtu fulani,
Hawaachani hata siku moja.
unamshauri nini ambaye yeye ana plani kwenda kumuoa mtu ambaye kashazaa na mtu mwingine?
Uwe tu na moyo, uwe tu na moyo wa subira, jitahidi tu friji lako ligandishe.
Yaani ukubali.
Kama gesi imeisha kaiongeze vizuri, kubali tu kwamba friji lako likae na barafu ya kutosha. Wazazi hawaachani. Kwa sababu gani? Pale kuna damu imeweka bondi ya damu. Yaani pale kuna ile damu, mliunganisha damu nyinyi unajua.
Kwa hiyo Diamond na Zari hawawezi kuachana.
Leo nafikiri hata Diamond na ile naniliwa wanaweza kuwa wameachana. Hata kama kwa picha tu ya nje tunaona hivi.
Na Zari
Ah, sio kwani amezaa na Zari tu?
na Mobeto.
Kadana wanawake wangapi? Kwani kazaa na Mobeto tu? Kwani Mobeto tu? Kuna Tanasha pia.
Sawa. Bwana, turudi kwenye mada yetu ya Ashurei na Angel Nyigu ambao wameanza kushindanishwa.
Yep.
Kwa Zuchu upande wake yeye amesema dansa namba moja wa kike Tanzania
Hivi unafikiri kwa nini Zuchu kaamua kumsifia Ashurei?
ni Ashurei, kwa sababu ni mtu ambaye yeye anaamini ni bora kuliko Angel Nyigu.
Ukiangalia kati ya madansa wote nchini Tanzania, dansa gani ambaye alikuwa karibu sana na Zuchu?
Angel Nyigu
Baadaye kikatokea kitu gani?
si ndio kuna mitafaruku ikatokea katikati?
Na kwa nini baada ya mitafaruku kutokea ndio aone kwamba kuna mtu mwingine mbora zaidi ya Angel Nyigu?
Sasa ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Unajua mimi uzuri
Hapa tuna declare interest. Sio ndio vizuri? Sawa. Ndio maana tunarudi kwenye ile point ya kwamba kwa nini wasanii fulani wakiwa kwenye lebo hii hawawi karibu na wasanii wa lebo nyingine, lakini baada ya kuondoka kwenye lebo ile ndio unashangaa msanii huyu anakuwa karibu na lebo ile, ama anamzungumzia msanii mwingine wa lebo nyingine kwa uzuri zaidi. Ama kwa nini inavyotokea mtu ambaye anakuwa katikati, kwa mfano kama mimi Adabu, sawa, mimi na wewe afu kuna Justini, si ndio? Huenda labda Justini ni mtu ambaye wewe una uadui naye, mimi niko naye karibu. Kwa nini mimi nikigombana na Justini na kuja kuendelea kuwa karibu naye na kusifia kuliko hata Justini? Kwa sababu tayari imeshatoka kwa nani? Kwa yule ambaye ni adui yako. Sio hilo vizuri? Kwa nini maua yaanze kuonekana sasa hivi kwa huyo Ashurei baada tu ya yeye Zuchu kuwa na mtafaruku na Angel Nyigu?
Sawa. Sawa, ngoja mimi nikujibu vizuri. Before Angel Nyigu alikuwa kampani yake ni WCB.
Of course.
Kwenye video za Diamond unamuona, kwenye challenges na Diamond unamuona.
Sure.
Zuchu alikuwa na ukaribu na Angel Nyigu kwa sababu Angel Nyigu alikuwa ni part of the family ya WCB. Mimi nilishapata bahati ya kufanya interview na Angel Nyigu. Nilikuwa mkoani Kilimanjaro. Nilimuuliza na nijisifie kwa mara ya kwanza alifunguka kwangu. Aliniambia, alisema hivi, yeye mimi ndo mwandishi wa kwanza kufunguka.
Kwa hiyo ndo alikuwa mwandishi wa kwanza.
Yaani ile story ni mimi ndo wa kwanza.
Si ndio ulifanywa interview na nanili na Chuma.
Achana hizo sasa.
Aha.
So baada ya kumuuliza akaniambia Yeye alikuwa Wasafi, ila Wasafi sio kama alisainiwa Wasafi. Alikuwa ni dansa ambaye yani kuna ile sisi tunavyoona kwenye umbo la nje tunaamini kwamba wao ni watu ambao wanalipwa mafedha mengi. WCB wanaposafiri na madancers wanalipwa hela nyingi, lakini haiko hivyo. Yeye akasema hivi, mimi nilikuwa najilipia hadi safari za kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeye anatoa fedha yake mfukoni, anajilipia kwenda sehemu fulani.
Sio kwamba lebo ama msanii anaenda kumfanyia kazi na namlipia, hapana.
Yaani kama alikuwa katika engo ya kujitangaza. Unajua ile wewe unajitangaza, sikia kuna dili sehemu fulani. Wewe sababu unajitangaza utaenda utatumia nauli yako. Ndio hicho chukua yeye anakiongelea. Kwa hiyo watu wengi wanaamini yeye WCB kama anaingiza mafedha mengi, pesa nyingi analipwa, kumbe haingizi chochote. Na ndio maana Angel Nyigu wakati yuko WCB akajiongeza kuona jinsi gani au namna gani anaweza kupata fedha ya haraka. Ndio akafungua dance classes zile ambazo akawa anaita baadhi ya watu kufundisha. Pia ili kuvutia wale wengine madancers kufika katika shule yake, akawa anaweka na watu maarufu akina Jay Mondi anawaweka pale wanafanya nao.
Niliona.
Watu wakawa wanavutiwa. Hivyo basi yeye kuna kitu alikisema. Mimi nikawa naamini baadhi ya maneno ambayo watu wanasema kwamba Angel Nyigu, unajua kuna maneno yanasadikika kwamba Angel Nyigu alikuwa na ukaribu sana na Diamond Ni boss.
ambaye ni boss. Diamond ni nani kwa Zuchu?
Ni kipindi hiko ni mpenzi wake. Alikuwa hajamuoa sasa.
Unakuja kule kule.
Kwa hiyo sasa ule ukaribu wa Angel Nyigu na Diamond, watu wakasema ndio sababu ya Angel Nyigu
na Zuchu
kukorofishana. Katika mtafaruku. Kwa hiyo Angel Nyigu akaamua achukue mabegi yake akatafute chakula sehemu nyingine Bila kufukuzwa.
bila kufukuzwa.
Akatoka mwenyewe. So baada ya kutoka tubaki hapo, baada yeye Baada ya kutoka sasa, kipindi hiko kabla hajatoka alikuwa Angel Nyigu, Ashurei wote wako pamoja, wanafanya kazi pamoja kama nakumbuka.
kutoka. Yes, nakumbuka.
Sasa baada ya Angel Nyigu kutoka, kwa hiyo wale wanaangalia mtu gani mwingine ambaye anaweza kufit sehemu ya Angel Nyigu, ndio akamwona Na Ashurei wa zamani.
Ashurei.
Kwa mtu ambaye anahisi labda Ashurei ni wa juzi, ni wa kitambo.
Yeah, ni wa kitambo.
Wa kitambo sana, msidanganywe na kimo. Yule ni mkubwa.
Wanabadilikaga tu saa zingine mionekano ya rangi.
Kwa sababu si nini zile pamba za uso. Lakini Vitaulo.
vitaulo.
Unasasampa nini mambo yanaenda.
Papampa.
Kwa baada ya hapo sasa ndio Ashurei kapewa nafasi. So mimi kwangu mimi na declare hivi, huenda Ashurei kutokana na maneno ya Angel Nyigu ni dansa mzuri, lakini pia ni dansa ambaye ameamua kujitafuta, na ndio maana akapewa kipaumbele. Maana yake Ashurei anafanya kazi WCB sehemu ambayo inamtengenezea jina lakini haimuingizii fedha, na amekuwa rahisi kufanyika hivyo.
Na ndio kitu ambacho watu wanatakiwa pia wakielewe. Kuwepo kwenye lebo kubwa kufanya kazi sio ndio sehemu ya mafanikio yako. Tumeona wengi tu, sio lebo ya Wasafi, tuna lebo nyingine nyingi tu watu wametoka hawana chochote. Mtu anaenda kujitafuta kule ndo anakuwa mpya, yani anakuwa tayari amesha nini. Kwa hivyo huenda pia mbali na hizo conflict zao, huenda Angel Nyigu napo aliona hapa sio tundu la kutobolea. Hapa nishatengeneza zangu brand, sasa nikatafute hela.
Sasa mimi nikuulize Sami wewe. Kwako wewe unakubaliana na kauli ya Zuchu kwamba Ashurei ndio dansa namba 1 wa kike Tanzania sasa hivi?
Siwezi kumpinga yeye. Huo ni mtazamo wake. Huenda kwa kipindi ambacho amefanya kazi na Ashurei ameona kama vile Ashurei ana deserve kuwa queen wa madansa wa kike nchini Tanzania. Kwa upande wake. Huenda pia naweza nikaongea mimi kwa upande wangu nikasema ni kweli ana deserve ama hadeserve, sababu mimi sio mtu ambaye nimemfuatilia kwa upana sana Ashurei na kujua kazi zake ziko vipi. Sivyo kama ambavyo mimi nimemfuatilia Angel Nyigu. Pindi ambacho Angel Nyigu yuko na kina Ashurei, Angel Nyigu alifanya watu wengine wasiwafuatilie wale, watu wamfuatilie nani yeye. Ndio maana ikawa ni rahisi sana mtu kusema kwamba Angel Nyigu ni dancer bora, sababu tulikuwa tunamfuatilia sana Angel Nyigu yeye. Tulikuwa tukimwona hata mara nyingi hata kwenye hizi live performance za Zuchu, yeye ndo anapata kipaumbele cha kusimama mbele. Saa zingine nadhani na alikuwa anasema kwamba yeye ndo alikuwa anamfundisha mpaka Zuchu fanya nini? Kudance.
Kama ilivyo kwa madansa wa kiume Diamond kina Mose Iyobo, ilivyokuwa inaonekana kwamba huenda Diamond anajifunza kudance kupitia nani? Madansa wake. Pia hata kwa Angel Nyigu nasemekana ndio mtu ambaye kwa akifundisha nani Zuchu jinsi ya kudance. Kwa hivyo mimi naweza nikamsema kwamba Angel Nyigu yuko sawa, ni dansa mzuri, sababu ndio mtu ambaye tulikuwa tukimfuatilia sana kuliko ni huyo kina Ashurey. Kwa hiyo baada ya kile kivuli kilichokuwa kinamziba Ashurey kuonekana kimetoka, kwa hivyo sasa hivi ataonekana kwamba nani? Ashurey ndio dansa mzuri. Point yangu ndio iko hivyo.
Kwa hiyo limebaki kuwa ni wazo la Zuchu sasa.
Wazo la Zuchu.
Kwa Zuchu kwake yeye namba moja ndio huyo.
Huenda hata kipindi kile alivyoulizwa labda aliwahi kusema kwamba Angel Nyigu ndio dansa namba moja ambaye anafanya vizuri. Lakini kawaida ni hivyo, kitu kikiwepo kikishaondoka thamani haipo tena. Kuna vingine pia vikiondoka vinaonekana thamani, lakini inategemea umeondokaje.
Sawa. Mimi pia nimkumbushe kwa yule ambaye huenda akawa amesahau. Kipindi ambacho Tanzania hapa tulikuwa tunapata matamasha mengi, hata sasa kuna matamasha japo tu kuna wimbi la siasa kidogo, kumekuwa na mambo ya makampeni, lakini way back kulikuwa na matamasha makubwa yanaandaliwa hapa Tanzania. Niwakumbushe tu, ilikuwa ni ngumu sana kumuona dansa akipewa show yake. Yaani sio haimbi, yani dansa haimbi, lakini dansa anapewa show ya kuperform. Maana yake performance yake ni bora kuliko hata baadhi ya wasanii ambao wao wanashika kipaza na kuimba. Mmojawapo kati ya watu ambao walipewa hiyo heshima ya kuperform ni Angel Nyigu.
Yes.
Sijui umeelewa.
Sure.
Angel Nyigu. Na sio kwamba before kulikuwa kuna watu wanapewa nafasi hiyo. Zamani kuna unakuta kabla msanii kuingia, madansa wake wanaanza kuingia, wanacheza, alafu yeye msanii anaingia nao.
Wanasafisha njia.
Lakini sasa hivi dansa pekee anacheza mwanzo mwisho. Yaani dansa anapewa dakika 15 za kuperform. Anaperform dakika zake 15, analipwa. Mimi pia niwe shahidi mzuri wa hilo. Kili Marathon, Angel Nyigu siku ngapi? Siku mbili. Kama sikosei, kama sio siku tatu, alikuwa ana perform siku ya kwanza, ya pili, tatu. Na consistency yake kila anapopanda kwenye stage mashabiki wanakubali anachokifanya. Just imagine, haimbi, anapanda na crew yake ambayo yeye ndo katengeneza storms, sijui anaziita zile, kapanda nao, anacheza nao na mashabiki wanainuka.
Ana dance tu.
Just imagine. Nikasema kweli hii ni heshima, na heshima hii imetengenezwa. Angel Nyigu katengeneza njia baadhi ya madancers hapa Tanzania kuwa wanathaminika. Angel Nyigu katengeneza thamani ya madancers wa kike Tanzania. Wengi walikuwa hawapewi thamani kama wanaopewa wa kiume. Wengi walikuwa wanapewa thamani ya kawaida. Dancer wa kike ana dance hapo, kesho na kesho kutwa unamwona analamba ndimu. Na ndio shughuli yake imeishia hapo. Hana cha kufanya.
Sasa wewe shughuli yako inakuwa wapi tena kama unataka kulamba ndimu tena?
Lakini Angel Nyigu katengeneza ile consistency, yani kwamba naweza kufanya leo, kesho na kesho kutwa na watu wakakubali ninachokifanya. Sasa je, swali linarudi kwa huyu ambaye kapewa namba moja ambaye bado haja prove. Mimi kwangu mimi Ashurey bado haja prove.
Bado ndio ambacho nimekuja mimi nikakisema, huenda Zuchu kaona hivyo, lakini watu tulioko nje tumeona kitu gani? Bado Je, anaweza kuiacha ile alama ambayo Angel Nyigu ameiacha?
haja prove.
Hata kama kipindi kwa Wasafi. Hata kama ataamua leo Angel Nyigu kuacha masuala ya dance, lakini kuna alama kashaitengeneza, huwezi amini.
Kabisa.
Yaani amekuwa dansa mkubwa Tanzania kiasi kwamba kupitia ile ile mambo yake ya dancing, yani anaipeperusha bendera kimataifa zaidi. Mwenyewe ni shahidi, ameenda huko mambele Angel Nyigu. Darasa lake anafundisha mpaka na watu wa nje. Sio tu kwamba eti hapa Bongo, wapi huko.
Ujerumani uko wapi?
Sasa angalia mtu kama kashatengeneza alama, kashajitengenezea kijiji chake mwenyewe. Tumsubiri wa Ashurey, je, ataacha alama aliyotengeneza Angel Nyigu?
Naam. Hili swali pia una nafasi ya kulijibu hapo kwenye comment, utakometisha sana, lakini ukilike na kushare utakometisha zaidi na zaidi. Sisi wana gossip tuko wote hapa, mimi na Sami.
Yo.
Tuna sign out, sio?
Yeah, tuna sign out.
Tunawaambiaje?
Unyama mwingi umezingatiwa maua pake.
Sasa Angel Nyigu na Ashurey wa mwezi Sami, kama mlikuwa mkijui ndio hiki hapa. Tuanze.
Mimi niko vizuri.
Tuanze.
Nianze. Sasa hivi.
Who is Amanda?
Mbona umeanza na Amanda tu?
Mimi sina kuimbia, wewe unacheza.
Mbona umeanza na Amanda? Aya, twende.
Who is Amanda?
Ndio nini? Wimbo gani huo?
Sisi ndo ya Amanda wewe ucheze.
Down, down, down.
Aya, down, down, down.
Shike kwa chini kidogo.
Shike chini, shike chini.